Nimebarikia kila kitu, waje. Waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji. Neno kuhiji kama tutakavyoeleza, maana yake ni ile ziara unayoifanya wewe kwa ajili ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu, na kuna ratiba maalum uliopangiwa kufanya. Sio ziara ya kwenda ukafikirie mwenyewe, hapana. Ziara hii ni maalum pia, kitu ambacho kila Muislamu anapaswa kuchangamkia na kujipanga vizuri, sababu Allah anakutaarifu na anakualika uende, na huendi kule na ratiba yako. Ratiba ni maalum, ukafanye hili na hili na hili na hili na hili, ukisharudi na ukifanya vizuri, ukirudi wewe hakuna kinachokuzuia kuingia peponi ila ni kifo, ni peponi. Sasa vitu vya namna hii, ndugu zangu Waislamu, kwanza niseme tunaviweza, lakini kama kuna wasioweza ni wachache sana. Ushahidi tunao na ushuhuda tunao. Tuna mambo makubwa ambayo tumeyapa kipaumbele, tunayaweza, ambayo pengine wala hayana kheri zozote zilizotaarifiwa. Manake kheri za hapa zote za ziara hii amezithibitisha mwenyewe Jalla waala. Amemwambia kwanza, yatuka, wewe tangaza tu, hata kama wanasema sauti haiwezi kufika hata pale, lakini mimi nasema wewe tangaza, yatuka rijala, watakuja watu katika hali mbalimbali, wengine rijala wanatembea kwa miguu, wa ala kulli dhamir, na wengine wakiwa wamepanda wanyama waliekonda kabisa kutokana na umbali wa wanakotoka. Lakini kama alivyosema, wayakhluqu ma la ta'lamun. Sasa hivi kuna ndege, mabasi, mapikipiki, kulingana na umbali wa mtu anakotoka. Hapa alichokificha kwenye ziara hii anasema liyashhadu manafia lahum, waje hapa ili washuhudie, wahudhurie jambo lenye manufaa kwao. Angeweza kusema tu liyashhadu tawafa wasai baina safa wal marwa walwuqufu biarafat walhalqi au at-taqsir. Angeweza kusema majambo kama haya, watu tukajua ndio hayo tu, lakini kwenye hili kasema liyashhadu manafia lahum, ili waje kushuhudia, wahudhurie, wasingoje kuambiwa. Manafia lahum, ibada ambayo ina manufaa makubwa kwao. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kama anavyoitwa habrul umma, ni gwiji wa kukielewa kitabu cha Allah. Yeye kwenye hii amesema ala, ehe, jueni innaha manafiu dunya wal akhirah, kwenye hija kuna manufaa mengi ya dunia na akhira. Manufaa gani mtu anatumia hela zake? We tumia tu, kama alivyosema katika hadithi al-Qudusi, wewe ni wangu, mali ni mali yangu, kila kitu changu, nunua pepo yangu kwa kutumia mali yangu. Huna chako wewe, chako nini? Chako wewe unaona kwa sababu ni kiini macho tu, lakini wewe huna chako. Wewe ni wa huyo Jalla wa Ala, mali aliyokuruzuku ni yeye, nguvu kama maarifa uliotumia ni yake yeye. Sasa anakutaka, amekupa huo mtaji ununue pepo yake. Liyashhadu manafia. Kuna mengi kule kumtaja Mwenyezi Mungu, dhikri kwa wingi, haya yanafanyika katika hija. Tunakuja hapa tunakuta pamoja na hili tangazo aliloambiwa Ibrahim alayhi salam atangaze, anakuja Mwenyezi Mungu anathibitisha ukale wa nyumba hii na ulazima sasa wa kwenda. Maanake unaweza kutangaza kitu mkara watakaojaliwa ndio hao hao. Sasa hapa anataka aseme sio hivyo, ni lazima kwenda. Labda wewe huwezi, na kama huwezi, kama kweli huna uwezo, wa kwanza anayejua kama huna uwezo ni yeye Jalla waala. Kabla ya wewe unasema huwezi, lakini mpirani unakwenda, huwezi harusi za kifahari kwenye mahoteli unafanya, huwezi mbuga za wanyama unakwenda, huwezi Taiwan China unaenda kufanya shughuli zako, lakini inawezekana ukawa unasema tu hapa huwezi, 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 lakini kwa vigezo vya Allah unaweza mara zaidi ya moja.
Anasema inna awwala baitin, hakika nyumba ya kwanza kabisa, wudhi'a linnas, nasi wale wale sio lilmuminina, wudhi'a linnas, iliyowekwa ikajengwa katika hatua mbalimbali, karne mbalimbali, nyumba ya kwanza kabisa iliyojengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada maalum, ikatolewa tangazo na wito, lalladhi bibaka, ni ile ambayo iko pale Maka. Baka ni Maka. Lalladhi bibakata, nyumba hiyo wasifu wake mwingine mubarak, imebarikiwa. Unatembelea nyumba iliyobarikiwa, usifike pale ukaangalia matofali, usifike pale ukaangalia umeme na si umejenga ndio, lakini Allah ashatoa tazkia, ashathibitisha. Wewe unaweza ukakuta jengo la kidunia la ghorofa pengine 30 40 linatisha, lakini maadamu wataalamu wa mifumo ya majengo washakagua kwamba hili liko vizuri, huna mashaka, utapanda kwenye lifti, unajua niko salama. Kwa nini? Limefikia kiwango. Lakini jengo hilo hilo, zege hilo hilo, wangepita wale wakasema bana, ili bana ni hatarishi. Ghorofa ya kwanza usingepanda, ungeogopa, kwa sababu wataalamu wamesema hili si salama. Lakini hapa Jalla waala anasema hii nyumba hii ambayo ni ya kwanza ipo ardhini kwa ajili ya watu kufanya ibada, mubarak, imebarikiwa. Si swala la istimbatat, ni swala la wazi kutoka kwa Allah mwenyewe ambaye moja ya sifa zake anajua kila kitu. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latifu al-khabir. Nini asichokijua? Hakuna asichokijua. Anathibitisha mubarak, nyumba hii imebarikiwa. Nani anayebarikia vitu? Ni Allah, anathibitisha imebarikiwa. Lakini pia wahudan lilalamin, namna kila chachu ya uongofu kwa walimwengu wote. Walimwengu wote wanafaidika, wanaongoka kupitia Al-Kaaba. Ukiona mtu kenda hakuongoka bado ovyo, basi ujue huyo alienda kwa mengine. Lakini ukitakasa nia kwa ajili ya Allah, ukaenda kwa ajili ya kuitikia wito wa Allah, utarudi vingine. Akataja kwamba fihi ayatun bayina, mna ishara za wazi wazi kwamba hapa kweli mkono wa Mungu. Hebu fikiria nchi ya jangwa, nchi ambayo ni jangwa na limethibitishwa biwadin ghairi dhi zar, lakini nchi hiyo chanzo kile cha maji ya Zamzam peke yake, kama ingekuwa wenzetu wenye majigambo, ilikuwa ni maajabu ya dunia namba moja, maji ya Zamzam. Ni harakati tu za mtoto kulia, yanabubujika maji, yanalisha ulimwengu mzima. Kijengo kimejengwa hichi kinalisha dunia nzima. Ile Kaaba unaiona ile inalisha watu dunia nzima, Waislamu na wasio kwa Waislamu. Allah anasema ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnas. Allah ameifanya ile Al-Kaaba pale ilipo ni nyumba tukufu, qiyaman linnas, inasimamia mambo ya watu, inaendesha mambo ya watu ile Al-Kaaba. Msimu wa hija, maelfu ya ruti za ndege duniani, iwe Ufaransa, iwe British, iwe Marekani, iwe China, dunia nzima, na makafiri ndio wanafaidika zaidi. Wanasafirisha mamilioni ya watu, biashara ya msimu yenye kipato cha juu. Kama si Kaaba asingekwenda mtu ule. China anatema kwenye viwanda vyake pisi za ihram mamilioni. Usione sisi moja moja, mwingine anajiweza anachukua hata tatu zile, kwa maana rida tatu na izar tatu. Mabilioni na matilioni ya dola zinaingizwa Kwa ihramu. Ihramu hiyo ya nini? Ni kile kijumba cheusi unachokiona wewe. Maisha yao Wasuudi wenyewe usiseme, mahoteli yao, mavyakula vyao, biashara zao, ni siku za msimu wanafaidika na ile Alkaaba. Allah amejalia qiyaman linnas, Alkaaba inaendesha mambo ya watu duniani, wasiokuwa Waislamu na waliokuwa Waislamu. Allah kaijalia ni tunu hiyo ya dunia. Sasa wewe Muislamu ndio mwenyewe na ndio mwalikwa wende pale. Kwenye aya hii ya ukale aliposema fihi ayatun bayinat, kuna nini? Makamu Ibrahim, eneo ambalo Ibrahim alikuwa akisimama katika harakati za ujenzi, mahali pa ushahidi. Baada ya hapo Allah anasema waman dakhalahu, na yeyote atakayeingia Makka, nyumba ya Mwenyezi Mungu kwenye Alkaaba, kana amina. Ile ile amani iliyoombwa, ile ile amani iliyohusiwa kujengwa, anakuwa kwenye amani. Walillahi ala nnasi, na Allah subhanahu wa ta'ala anao wajibu, analo jambo la lazima amelazimisha kwa watu. Bado inarudi neno watu. Nini jambo lenyewe? Hijjul bait, wakahiji waende. Hii ziara, huu utalii bado unalazimishwa. Man istataa ilaihi sabila, kwa anayeweza njia kufika huko. Kwenye neno hili ndipo tunapolalia hapo usingizi wetu, tunalala hapo, tunakoroma hapo, katika kuelewa tunavyotaka sisi maana man istataa ilaihi sabila. Kila mtu kama bwana, yeye Mungu mwenyewe kashasema man istataa. We huwezi uliofanya harusi ya milioni 20 bwawani pale hoteli, na we huwezi vile vile. Wewe unaenda Taiwani huko unarudi na mizigo ya mobile phone, mizigo ya milioni 50, milioni 300, 400, na wewe unajiunga na kundi la wasiojiweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri nini maana man istataa ilaihi sabila. Amesema azadu warahila. Basi azadu ni yale masurufu ya kawaida, unaweza ukala njiani na kipindi ambacho uko kule mpaka unarudi, na vijana wako ambao wategemezi wako kila siku riziki zao Allah anazipitisha mkononi mwako, umewaacha vizuri. Maisha yako ni yale yale, sio mengine, ni yale yale. Huwezi kweli? Kama huwezi, uko huru, lakini sio iwe huwezi mbele ya uso wa Mwalimu Takdiri, lakini kumbe uwezo unao. Kwa watu wanathamini magoli ya mipira hapa, mimi akifunga nitampa milioni 50, mimi milioni 40, mimi milioni 30, milioni. Huu ni uwezo. Unataka uwezo, huwezi hata siku moja Muislamu kwa nchi hii wala nchi nyingine ikuangukie mkononi sarafu imeandikwa hija, hakuna. Ni maamuzi yako wewe. Rizqun saqahu Allahu ilaik, riziki Mwenyezi Mungu amekuchungia, ameweka asbabu, imefika mkononi mwako. Kuna kitu ambacho ni mujarabu. Asilimia kubwa ya sisi wa Tanzania bara na visiwani, asilimia kubwa kama si 60 inaweza kuwa chini kidogo, lakini kila mmoja wetu anacho kibanda anachoishi, na asilimia kubwa ni mali yake. Kweli sio kweli? Naam, kweli. Tuna vijumba vyetu tunaishi. Kijumba hicho itakavyokuwa kwa material za ujenzi, ukifanya tathmini sasa, madamu unaishi kijumba kina room mbili na sebule na jiko na kadha, pangine kinaweza kufikia hata milioni 25, milioni 30, inawezekana. Wewe hizo hela kama utauliza umezipata wapi milioni 25, utaeleza tu, ah bana wewe, kwani unadhani mara moja? Niliwahi kununua kiwanja nikahangaika, nikapata mifuko mitatu, nikapiga matofali. Ni maana yetu kwamba kidogo kidogo. Kwa nini umefikia lengo? Kwa sababu kitu cha kwanza, na ndio maana tunawaambia, na hilo ndio ambalo tumeona tuwafikishie Waislamu, uwezo wa Muislamu katika kufanya jambo, uwezo namba moja ni ile azma yake.
Innamal a'malu, ile azma yako kweli, seriously unafikiria hija ni lazima kwako? Kwa sababu kama si hivyo hata sala kama tulivyoambiwa uuzi, nadhani mkana hichi hapa kinatosha, msichafue kule bure tukapata tabu. Na hakika mimi ndio kwanza toka nimeumbwa nimekuja eneo hili leo, lakini ukubwa wa mji huu na kwa historia ya visiwani, mwanahabari wetu alikuwa anamuuliza mzee, hivi Waislamu wangapi? Anasema ninavyojua zaidi ya 99 na pointi fulani, na huo ndio ukweli. Sasa hakukuwa na sababu tusifurike mpaka nje, sio kwa ajili ya kuna wageni, hali ya kawaida tu, kwa sababu wote ni Waislamu na sio wote wanawake useme wana majukumu majumbani na afdalu salatu labda ni kwao. Ni ule uvivu kuona sijajaliwa, sijajaliwa, ile kujiona tu ukajihukumu mwenyewe hujajaliwa. Sasa ile kujifanya wewe sio ndio unaona kwenye swala, na usiseme tena kwenye hija. Lakini kama mtu inakugusa basi unajua wazi hii, kama ulivyosema, hii itakuwa ni mfuko wa sementi, hii ni sumari, hii bati, hii kitu kadhaa. Na hivyo hivyo ikiwa katika akili yako, iko siku utajikuta ni kitu, ni mkereketo wa hiyo hija. Lakini sisi si wakereketo wa hija. Kwa mfano naotoa mimi mara kwa mara, kuna mtu mmoja alilipiwa pesa. Huyo mtu alilipiwa pesa na mzee, bana, mimi nimekutunuku uende hija. Sio miaka mingi sana, labda inaweza kuwa 9 iliyopita au 8. Uende hija. Unaye pasipoti? Sina. Akatengezewa. Bahati wewe utajaza kama mbaya au nzuri, lakini kwa bahati wewe ndio utamalizia mbaya au nzuri. Kwa bahati yule mtu ni mshabiki wa mambo ya kisiasa, wa vyama. Sipendi kutaja alikuwa mshabiki wa chama gani, pia si muhimu. Uelewe tu kwamba mtu kama jambo haliko katika nafsi yake, uwezo ni kisingizio. Basi kulikuwa na mkutano una mwingiliano na muda ule ambao yeye ima sasa aende hija mkutano umkose, au ashiriki mkutano hija imkose. Na kwa nafasi yake wallahi hana nafasi hata ya shina. Maanake sio kiongozi ambaye ana umuhimu kiasi kwamba asipofika ataharibu ule mkutano. Kwa kweli ni kiungo cha ziada tu, hata kama vile pilipili watu hawashindi kula kwa sababu hakuna pilipili katika mtu. Yaani ni mtu ambaye alalhamish, yuko kando kabisa. Anakuja wakati huo tulikuwa katika hiyo taasisi, mimi na ndugu yangu Machelenga, viongozi. Jamani, mimi ishanishinda hiyo safari, si utaratibu ukoje? Kama utaratibu sisi pesa haturudishi, ila atafutwe mtu badala yako aende. Kwa utaratibu wetu ilikuwa mwaka ule mimi nisiende kusindikiza msafara, wangeenda viongozi wengine kwa mujibu wa taasisi ambayo tulikuwa tunaihudumia. Akaanza, Sheikh, wewe utakwenda? Kaambia hapana, kwa namna tulivyopanga uwezo wa taasisi mimi siendi, wataenda wenzangu wengine. Basi nikupe nafasi yangu uende. Kaambia kama umeona ufanye jambo hilo, jambo la kheri. Alkaaba inanoga, eti Alkaaba inanoga. Basi akaja kueleza, si jamani, ile nafasi yangu apewe huyu bwana. Mimi maskini ya Mungu namshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na ufukara wangu nishahiji mara kibao, wala sina dai na change ziko kule, wala sina deni kwa Mungu. Zofanya zote ni overtime. Lakini ndio yeye huyo ambaye hajaenda hata mara moja anaiacha ili ashiriki mkutano. Mtu ambaye hata kama kuna uchaguzi pengine yeye kura yake haihitajiki. Kwa nini? Ile hija kwake haikuwa na umuhimu katika nafsi yake. Kwa hivyo uwezo wa kwanza wa Muislamu ni ile kujua mimi ni Muislamu. Hii ni agizo Mwenyezi Mungu. Nyumba imejengwa kwa mbinde, mahali pa kujenga imefikiwa ya kufanya yanafanyika maeneo maalumu kwa namna maalumu na kwa wakati maalum. Muislamu anatia nia kwamba anatoka kwake Anaenda Makka al-Mukarrama kwenda kutenda matendo maalumu kwa nyakati maalumu kwa namna maalumu kwa staili maalum. Sasa vitu hivi ndivyo vinavyofanya tuwe na watu kama hawa kina Mwalimu Takdiri na wengineo. Moja ya dhima zetu sisi kama iTravel, pale ambapo Muislamu yuko tayari kutimiza jukumu lake hilo, kwa kweli dhima yetu sisi ni kumwelimisha kwa vitendo, kwa nadharia, lakini kumsindikiza bega kwa bega, kumfikisha hayo maeneo na kufanya naye matendo mpaka anapomaliza. Tukirudi naye hadi Tanzania, dhima yetu imemalizika. Na haya ni muhimu kwa sababu hija sio kwenda Maka peke yake. Naweza ukenda ukafanya mambo kule ukayafanya ndivyo sivyo, lakini kaa bado mbele ya Mwenyezi Mungu hujafanya ibada ya hija. Na bahati mimi binafsi nimewahi kupata bahati ya kushuhudia baadhi ya matukio mazuri na mabaya kwenye ibada ya hija, kwa sababu ya Mungu amejalia nimepata nusu ya uwenyeji kidogo kule Saudia. Niliwahi kuishi na ndugu zangu wale kina Sheikh Aliani, kina marehemu Sheikh Amil Taji mtoto yule, kina marehemu Sheikh nani wale, yuko mwingine Basha na wako haya kina Sheikh Aliani, ndugu yangu Hamisi huyu ambaye alikuwa kadhi mkuu, kina marehemu Sheikh Machano. Tulijaliwa kuwepo tukifanya haya majambo, tunajua geography ya ile nchi vizuri. Safari moja ilikuwa ni siku ya mwezi 13, zile ayami tashriq inaanza mwezi 11, 12, 13. Mimi na ndugu yangu mmoja Qais tunatoka Mina, tumeona zogo lile, foleni kali, tunatembea kwa miguu, tunaingia Maka. Fika Maka tunakuta wazee fulani watatu walienda hija na taasisi fulani, nisingependa kuitaja. Habari zenu, sasa tumeona mvaa virakashia tukaja wa Tanzania. Asalamu alaykum. Vipi? Tunatoka Mina sisi tukaja. Ndio kana mnakuja leo? Wanatushangaa, ndio kana mnakuja leo? Eh, ndio leo mwezi 13 tumemaliza, tulitaka ayami tashriki zote tukae tunarudi. Sisi toka juzi tuko hapa. Toka juzi sisi tuko hapa. Juzi mwezi ngapi? Leo 13, jana 12, juzi 11. Ina maana tuko mwezi kwa 11 si fine tu nani tumerudi tuko hapa. Tumefikia hotelini pale. Yaani namna anavyotuelekeza kuonesha namna wanavyoyajua mambo. Yaani wanatucheka sisi kama mabwege fulani vile, ndio kwanza mnakuja leo. Sasa kumbe kwa maelezo hayo hawakufanya kitu cha maana, wameharibu. Tukaambia kama hamkukaa kule Mina, maana yake mnadaiwa nyinyi mchinje wanyama ili mfidie, la sivyo mpaka siku ya kiyama ilo deni mtakuwa nalo. Ina maana sisi Arafa tulikuweko. Ngabe sio Arafa, swala la kukaa pale Mina siku tatu zile, aidha zote, faman taajjala fi yawmaini au taakhara, zote zile chaguo lenu, nyinyi mmerudi kabla. Basi kulikuwa na mvutano mkubwa bwana. Laqad ansafa man andhara, sisi tushafanya insaf, tumewaambia faman shaa wa man shaa, tukawaacha wanabishabisha pale. Sasa matukio kama haya kwa tumeyaona mengi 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 mengi. Wapo ambao badala ya kwenda kufanya ibada ya kupiga mawe pengine saa 7 za mchana kuendelea, saa 12, saa 1 wanakwenda kisarini, tunaogopa foleni. Ile foleni ndio ibada yenyewe, ule msongamano ndio ibada yenyewe. Ni kama vile mtu anakuambia mimi bana naogopa kufunga bana kwa sababu kuna kiu. Ile kiu ndio kufunga kwenyewe, ile njaa ndio kufunga kwenyewe. Tuseme tu kwamba kuna ulazima kupata kusimamiwa vizuri. Sasa jingine ndio ile ambayo sisi moja ya dhana yetu pia kwa kweli ni kushirikiana na hawa mahujaji ambao wanakuwa tayari kuwa na sisi Ili kuwaelekeza vizuri jambo lenyewe. Kweli watatoa pesa, lakini wawe na uhakika biidhnillahi kwamba wamehiji vizuri kwa mujibu wa sheria, wameelekezwa vizuri mpaka wanarudi hapa, wamerudi vizuri.